Mtazamaji wa Vuma Online TV, jina langu ni Daniel Nicholas. Jenerali Brice Oligui Nguema anatarajiwa kuapishwa leo Septemba 4, 2023 kuwa rais wa mpito nchini Gabon, akichukua madaraka baada ya kupindua utawala wa familia ya Bongo uliodumu takribani miaka 55 nchini humo. Jenerali Nguema aliongoza mapinduzi ya kijeshi Agosti 30, 2023 dhidi ya Rais Ali Bongo Ondimba aliyetawala nchi hiyo kuanzia mwaka 2009. Viongozi hao wa mapinduzi walisema wamevunja taasisi za taifa, kufuta matokeo ya uchaguzi na kufunga mipaka na baadaye kuamua kuzifungua tena. Nchi nyingine hususan Ufaransa hazitambui Oligui kuwa kiongozi halali wa Gabon. Kiongozi huyo anakabiliwa na shinikizo la kueleza mipango yake ya kurejesha utawala wa kiraia nchini humo. Oligui aliinuliwa kwa ushindi na wanajeshi wake kufuatia tangazo la mapinduzi hayo, na siku chache baada ya hapo ameonekana akiwa amezungukwa na majenerali pamoja na kanal. Kiongozi huyu ameonyesha kutimiza ahadi yake ya kuandaa chaguzi huru, za uwazi, za kuaminika pamoja na za amani, bila kutaja ni lini uchaguzi huo utafanyika, huku akisema ni lazima kwanza katiba mpya ipitishwe kwa kura ya maoni ya wananchi nchini humo. Siku ya Ijumaa aliapa kuunda taasisi zaidi za kidemokrasia zinazoheshimu haki za binadamu, ingawa amesema ataendelea kuunda taasisi hizo bila haraka. Kikosi cha upinzani cha zamani kinamtaja Oligui kukabidhi madaraka, huku watu wengine nchini Gabon wanaonekana kufurahishwa na kupinduliwa kwa ukoo wa Bongo, huku sherehe zikifanyika katika mitaa ya mji mkuu Libreville na kitovu cha kiuchumi cha Port-Gentil. Rais wa zamani wa Bongo alitaka muhula wake wa tatu madarakani baada ya kuingia madarakani mwaka 2009 kufuatia kifo cha babake Omar ambaye alitawala Gabon kwa mkono wa chuma kwa zaidi ya miaka 40. Hii ni Vuma Online TV. Usiache kulike, kushare, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hii ni Vuma Online TV. Jina langu ni Daniel Nicholas.